Habari za asubuhi. Familia hazijambo. Asante. Asante. Jamani, kwa majina kama alivyotambulisha shehe hapa, naitwa Afande Monica, niko ofisi ya kamanda wa polisi mkoa, nashughulikia masuala ya dawati la jinsia na mambo mengine mengine, lakini hasa dawati la jinsia na watoto. Katika dawati la jinsia na watoto, sisi tunajishughulisha sana na kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili, na madawati yetu yapo wilaya zote za Shinyanga, na sio wilaya tu, Tanzania nzima. Yalianzishwa toka mwaka 2006, kwa hiyo ni yana muda kidogo, na yalianzishwa mahususi baada ya kuona kuna changamoto nyingi zinazohusiana na masuala ya ukatili wa watoto, kina mama. Kwa hiyo tukaona ni vema tukaanzisha dawati mahususi kwa ajili ya kushughulikia masuala hayo. Lakini pia kwenye madawati yetu kuna watu maalum kwa ajili ya kusikiliza mtu yeyote ambaye amefanyiwa ukatili, na mara nyingi tumekuwa tukitoa elimu kwenye maredio, kwenye mikutano ya hadhara, kuwaelekeza watu kwamba unapokuwa umeona umefanyiwa kitendo cha ukatili ukatoe taarifa wapi. Sio kaunta ya polisi hapa, kuna chumba maalum. Kwa hiyo ukiwa umefanyiwa ukatili unaenda sehemu yenye usiri kwa ajili ya kueleza changamoto zako ili uweze kupata ushauri, lakini pia kupata namna gani swala lako litashughulikiwa, lakini kwa usiri zaidi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo madawati haya yapo, lakini pia kabla sijaendelea, maana naweza nikasema niende mbele zaidi, naamini kuna wengine hawaelewi maana ya ukatili. Tujue kwanza huo ukatili ni nini na ukatili uko wa aina ngapi, alafu sasa tuingie kwenye masuala mazima ya majumuisho ya ukatili. Ukatili ni kitendo chochote kile unachofanyiwa ambacho ni kinyume cha maadili au haki za binadamu. Chochote kile, aidha umepigwa, sio mama hata baba, umebakwa, umelawitiwa, tunasema ni ukatili. Umejeruhiwa, umeuawa, ni ukatili pia, kwa sababu umekatisha maisha ya mtu. Alistahili kuishi, lakini wewe umesitisha maisha yake, umemfanyia ukatili. Sisi tumeelewana eh? Lakini pia ukatili huu umegawanyika kwa makundi mbalimbali. Kuna ukatili wa kingono. Huu ukatili wa kingono ndio huko sasa tunaongelea masuala ya kulawitiwa, kubakwa. Nafikiri hatuko wageni kwenye masuala hayo. Kuna ambaye hajui maana ya kubaka? Kina mama tunaelewa. Mtu anapobakwa anakuwa amefanyiwa ukatili. Lakini pia tukienda ndani zaidi tunasema kisheria, yani ili mtu useme kwamba amebakwa, yani kile kitendo cha kubakwa kinakamilika unapokuwa kumetokea kitu gani? Kuna mtu anaweza akanieleza? Sababu unaweza ukakimbia tu ukasema mtu kabakwa, kumbe hajabakwa, kaguswa tu. Kuna mtu anaweza akanieleza? Wote hatujui, hamna aliyesoma sheria. Ili useme kwamba mtu kabakwa, lazima ule uume huo umeingia ndani. Lakini pia wanasema kunakuwa labda na michubuko au labda kunakuwa na purukushani zile, kwa sababu tunaamini kama hakuna purukushani mlikubaliana, si ndio jamani? Mkiwa mmekubaliana huko sio kubaka. Kuna baadhi ya wakina dada, mfano hawa madada poa, anakubaliana na mtu lakini sasa wanapokuwa wamemaliza kule, labda ile hela aliyokuwa anaitaka hajapewa, anageuza, inakuwa sasa anakuja kushtaki nimebaka. Hicho kitu hakipo, lazima kuwe hakuna makubaliano. Na ndio maana mara nyingi kwa watu wazima mpaka uje uthibitishe kwamba kabakwa, kwa kweli kunakuwa na mlolongo mrefu, kwa sababu saa zingine tunaamini kwamba walikubaliana, Alafu mtu mzima kama mimi hivi unanibakaje kwa mfano? Lakini kwa watoto kwa kweli, au amekubali hajakubali, sisi tunasema umembaka, kwa sababu tunaamini bado upeo wake wa akili ni mdogo, hana uwezo wa kufafanua mambo mazito. Kwa hiyo umemshawishi bila ridhaa yake. Kwa hiyo kwa watoto kwa kweli, awe amekubali hajakubali, kuanzia miaka 18 kushuka chini tunasema umembaka. Lakini pia kwa hawa ambao wako kuanzia form 1 hadi form 4, tunaamini kuna wengine anamaliza ana miaka 20. Kitendo cha kufanya mapenzi na mwanafunzi ambaye hajamaliza shule nacho pia ni kosa. Kuna kifungu chake cha sheria, kumpa mimba mwanafunzi ni kosa, ukipelekwa mahakamani unafungwa. Kwa hiyo tusikae kimya, watoto wetu wanapewa ujauzito, wanakatishwa ndoto zao, tunakaa kimya, tunasema sasa huyu ana miaka 21 naenda kushtaki ili iweje? Hapana, nayo ni kosa. Kwa hiyo 18 kushuka chini tunasema amembaka, lakini kuanzia 18 mpaka anapomaliza form 6, mtoto wa chuo kikuu huyo sisi tunaamini ana uwezo wa kutambua ni nini anafanya. Lakini kuanzia form 6 kushuka chini, ukiona amepewa ujauzito, fuatilia ili mtu aliyehusika apewe haki yake, kwa sababu tayari anakuwa amekatisha ndoto za mwenzie. Tumeelewana wazazi? Huo ndio ukatili wa kingono. Lakini pia kuna ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili, mtu anaweza akakupiga akakujeruhi, huo ni ukatili. Lakini kwa wale ambao wanavaa mavazi ambayo kwa kweli kulingana na maadili ya jamii yetu pia hayastahili, ni sawa na kwamba anakufanyia ukatili, si ndio? Nayo haistahili. Lakini pia tuna ukatili wa kisaikolojia. Mtu unamfanyia ukatili anaathirika kisaikolojia. Kuna wakina mama wengine kwa mfano, amezoea kila siku ana mbwa we, mtoto wake anamuita mbwa, mbwa, mbwa. Hivi kuna mtoto anataka kuitwa mbwa wakati ana jina lake? Yaani ile unamuathiri kisaikolojia. Yaani mama yako ananiita mbwa, kwa hiyo mimi nafanana na mbwa, kwa hiyo mimi kwake ni sawasawa na mbwa. Kwa hiyo kile kitu anaenda anakuwa nacho, anaathirika kisaikolojia. Sijui tumeelewana hapo? Lakini pia nafikiri aina za ukatili zimeishia hapo. Lakini pia ningependa ni kabla sijaendelea niweze kutoa takwimu kuanzia mwezi wa 5 na wa 6. Hiyo miezi ya nyuma nimeona niache kwa sababu ni mbali mno, alafu mambo yatakuwa mengi. Yaani kwa ufupi, ili tuweze kuona changamoto hii ni kubwa kiasi gani katika jamii yetu. Kwa hiyo nimejaribu kuchukua tu kipengele cha Shinyanga kama Shinyanga. Kuanzia mwezi wa 5 hadi mwezi wa 6, ukatili wa kingono tumepokea kesi 5 ambazo wote ni wanawake wanafanyiwa ukatili wa kingono. Alafu ukatili wa kimwili tumepokea kesi 10. Kuna ukatili pia wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi ni pale unapomfanyia mwenzio ukatili katika masuala ya kiuchumi, fedha. Mfano, kuna familia zingine au jamii zingine hawaruhusu kina mama kurithi mali au kuwa na mali, wanasema mwanamke haruhusiwi. Sijajua kwa Wasukuma wenzetu, sijajua vizuri. Huo ni ukatili. Kina mama pia wanatakiwa kumiliki mali. Sawa jamani, kina mama eh? Na sisi tunatakiwa tumiliki. Sawa eh? Sema mwanamke haruhusiwi au mtoto wa kike hatakiwi kwenda shule. Wote ni sawa. Kwa hiyo ukatili wa kiuchumi tulipokea kesi 2, lakini wa kisaikolojia tulipokea Pia kesi mbili. Na hapo katika hizo kesi kuna ambazo tayari tumeshapata hukumu mahakamani, yani tumeshapeleka mahakamani na hukumu imeshatoka, lakini pia kuna zingine bado ziko kwenye upelelezi zinaendelea. Nafikiri kwa ufupi takwimu iko hivyo kwa miezi miwili, wa tano na wa sita. Huu ni mwezi wa saba eh? Lakini sasa takwimu hii pamoja na kwamba nimekusomea hapa, tunasema kwamba kuna kesi zile ambazo zinakuwa reported na ambazo hawaripoti kabisa. Ndio maana tunapeana elimu hapa ili tuweze kuwa tunaripoti. Watu wengi hawaripoti, ndio changamoto tunayoipata katika dawati letu. Wazazi wengi watoto wao wanafanyiwa ukatili au wao wenyewe, lakini wanakaa kama familia, mnakubaliana nilipe si 200,000, nilipe ng'ombe 3, unakwenda tena kituoni hapo. Sasa mtakapofanya hivyo, tutaacha kufanyiana ukatili? Hatuwezi kuacha, kwa sababu najua nikimkata panga huyu na ng'ombe zangu pale ndani nitampa ng'ombe mmoja, nikimuua huyu nitatoa mbuzi 10, kesi imeisha. Sasa tukiruhusu hiyo, hizi kesi zitazidi kuongezeka, tena nyingi zitakuwa haziripotiwi kwa sababu tunamalizana huko wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia nashukuru na viongozi wako hapa wa serikali za mtaa, hata huko kwenye kata wamekuwa wakisuluhisha sana hizi kesi. Sawa, tunaruhusu wasuluhishe, lakini kuna zingine hazifai kusuluhisha. Unaangalia na uzito wa kesi, unakuta kesi ni nzito, wanasuluhisha ile kesi inakuwa bado haijaisha, mwisho wa siku yanatokea madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo hatushauri, ukishaona uzito wa kesi ni mkubwa, basi wapeleke sehemu inayostahili ili iende ikashughulikiwe mapema, isije ikaleta madhara huko mbele. Na kwa kifupi tu, vitu vingi vinavyopelekea huu ukatili uzidi kuongezeka, kimojawapo ni hicho kusuluhisha, lakini pia sisi wenyewe hatuko tayari kuja kutoa ushahidi, mtoto wangu amebakwa, na kuita mama njoo basi uje uthibitishe, unasema mimi siwezi kuja, au mtoto unamficha, au wazazi wengine wana tabia ya kukaa na watoto wanamfundisha maneno ya kuongea. Kile kitu ni kibaya sana, sababu hata kama umefungua kesi, ile kesi haiwezi kwenda ipasavyo, kwa sababu unapofungua kesi lazima uwe na mashahidi, lakini pia lazima kuwepo na vielelezo muhimu ambavyo vitatakiwa ili kuthibitisha. Sasa kama hatutaweza kuvithibitisha hivyo, mwisho wa siku yule mshtakiwa ataachiwa, atarudi, ataendelea kubaka mwingine na mwingine na mwingine. Sasa tukija kutoa ushahidi vizuri, akapata haki yake, hata kama kuna mtu mwingine ana nia ya kufanya hivyo vitendo, ataacha. Kwa hiyo wengi hatupendi kuja kutoa ushahidi, hatupendi kuja kutoa taarifa, labda tunaona kwamba ni aibu, sijajua, lakini tunashauriwa tufanye hivyo. Tukiendelea kukaa nayo huku yanazidi kuongezeka. Si tumeelewana jamani?
Ndio.
Tuje tutoe ushahidi, lakini pia tutunze vile vielelezo muhimu. Mtu anapokuwa amebakwa, kuna vitu muhimu ambavyo vinatakiwa katika ushahidi. Asioge kabla hajaja kutoa taarifa, kwa sababu tutakapokuja kutoa taarifa watachukua sampuli ya zile mbegu, inaenda kupimwa DNA kujua mhusika ni nani. Hata kama utakuwa umemtaja, lazima athibitishwe, kwa sababu tumekuwa na kesi nyingi, mtoto analetwa pale kwamba amebakwa, ukienda kumpima hospitali kwanza unakuta alishaogeshwa, amebakwa labda wiki 3 au 4 zilizopita ndo analetwa hapo, huwezi kupata chochote. Haya, unampeleka hospitali wakampime, daktari anakwambia huyu mbona anaonekana ameanza kuingiliwa miaka 6 iliyopita. Sasa kama miaka 6 iliyopita, ina maana unamtafuta huyu wa mwisho sasa, lakini kuna mlolongo wa watu huko nyuma, kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto.
Lakini pia sisi kama wazazi tunashauri tuwe karibu na watoto wetu, tuwe karibu na vijana wetu. Kweli sasa hivi hali ya kimaisha ni ngumu, wazazi, watu wengi tumejikita kwenye shughuli zetu za kiuchumi, kutafuta hela, biashara na nini, lakini tutenge muda wa kuwa karibu na familia zetu ili kujua vijana au watoto wanaendeleaje. Tukiwaacha ndio hivyo, unakuja kuambia huyu mtoto alianza kubakwa miaka 6 iliyopita. Lakini kama uko naye karibu, lazima utajua kuna mabadiliko kwa mtoto wako. Lakini sisi pia kama familia tumekuwa na migogoro mingi ya kifamilia ambayo inapelekea sasa mambo kama haya, mpaka wazazi wanatengana, watoto sasa wanakuwa hawana uangalizi. Mwisho wa siku wengine ndio hao wanajiuza barabarani, wengine ndio hao vibaka, wengine ndio hao wanalawiti watu wanabaka. Sasa kwa sababu tuko kwenye tuseme dini, mimi nilikuwa naomba mashehe pia tuweze kuzungumza na waumini wetu. Changamoto za ndoa sasa hivi zimekuwa ni nyingi, tujaribu kukaa na watu wetu, tuseme nao ili at least tuweze kuokoa ndoa zao, lakini pia tuweze kuokoa na kizazi kilichoko mbele yao, kwa sababu kama familia haijasimama sawasawa, watoto vijana hawawezi kusimama sawasawa. Tutakuwa tunatengeneza taifa la wabakaji, taifa la wabakwaji, wavuta bangi, si ndio? Sisi yani kwa asilimia kubwa wazazi kuna mahali tumelegalega mpaka kizazi sasa kinataka kupotea. Kwa hapa Shinyanga tu kwa haraka haraka, kama wewe hujui au huelewi, jaribu kuzunguka jioni, shehe, pita maeneo huko kwenye majumba ya starehe au jirani tu, hata huku kwenye majumba jumba ambayo hayana watu, utakuta watu wamekaa wanajiuza. Huo wote ni mmomonyoko wa maadili. Zamani haya mambo yalikuwepo jamani, lakini sasa hivi yameshamiri. Lakini pia mkoa wa Shinyanga ulawiti unazidi kuongezeka, watoto wetu wanaharibika. Shida ni nini? Tumekwama wapi? Hebu tupige kelele, vijana wanalawitiwa, sio mmoja wala wawili. Sisi tunawapokea pale wengi. Nafikiri kama sio mwezi wa 6 au wa 5, kama mlisikia kwenye vyombo vya habari, nahisi ni Kishapu, wanafunzi wamelawitiwa na mwalimu, tena sio mwanafunzi mmoja. Imagine mtoto wako unajua na wakwako kalawitiwa, unajisikiaje? Inaumiza, inaumiza sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuwe karibu na watoto wetu, tuwe karibu na vijana wetu, jaribu kujenga urafiki ili awe anakueleza kila anachokiona, kila anachokifikiri. Lakini kama uko mbali naye hawezi kukueleza. Usiwe mkali sana, usiwe mpole sana, kwa sababu kuna wazazi wengine ni wakali kiasi kwamba hata mtoto hawezi kukaa na wewe akakueleza lililoko rohoni mwake, kwa sababu akikueleza itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu wewe unaweza kumwambia mwanangu, hiki kiko hivi hivi hivi, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, fanya hivi, fanya hivi. Lakini ukiwa mbali naye, mwisho wa siku ndio kama hivyo, mtoto analawitiwa, hakwambii, anarudia tena, mwalimu hakwambii, mpaka unakuja kujua, kugundua si mtu wangapi ndio anakuja kuambia. Na sasa hivi kuna maradhi na Shinyanga inaongoza kwa ukimwi sasa hivi. Jana tulikuwa tunaongea na daktari wetu pale, anasema vijana sasa hivi wengi wana maambukizi. Akija pale kliniki anasema mimi ni mjamzito, binti tu wa miaka 20, 21, kwa sababu ukienda kliniki lazima upimwe, hawawezi kukuacha hivi hivi, wanakupima ili wajue wanakuhudumiaje, si ndio? Sisi kina mama tunajua. Sasa kila ukimpima huyu kaja mjamzito tayari, akija tayari. Sasa hichi kizazi kinachokuja ni kizazi cha aina gani? Na sasa hivi mabinti hawaogopi ukimwi, wanaogopa mimba.
Anasema kabisa mimi ukimwi siogopi, naogopa mimba tu. Tuwe karibu na watoto, tuwe karibu na vijana wetu, hali sio nzuri. Sasa imagine mtoto aambukizwe ana miaka 20 au 22, akae na hivyo vijidudu mpaka si bora hata sisi wazee, unasema mimi nimebakiza muda mchache, nitajisukuma sukuma navyo nitaenda navyo. Sasa kijana yani wa miaka 20. Haya, wanasema dawa ni bure, itafika mahali itakuwa ni ya kununua. Atakaye kwama kununua dawa sitakufa. Sasa tuseme na vijana wetu, tusione muhali kuwaambia hali sio nzuri. Kwa Shinyanga hali sio nzuri, maambukizi ni mengi, lakini ukatili wa kubaka, kulawiti, hasa ulawiti unapanda kwa kasi. Hali sio nzuri, hali sio nzuri. Kwa hiyo mimi namshukuru shehe kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu ni mojawapo ya majukumu yangu. Lakini pia nimefurahi kwamba nimeongea na wazazi. Ujumbe huu naamini utasambaa na kwa wengine ambao hawakuweza kufika mahali hapa. Tayari tuna ile hofu ya Mungu, lakini sasa na hii message tuifikishe hata kwa yule ambaye ni Mkristo hafiki mahali hapa. Lakini pia tuwe mabalozi wazuri. Unapoona mtoto wa jirani yako amefanyiwa, toa taarifa. Unapoona mtoto wa jirani yako anatetereka, sema na mzazi wake, sema na yule kijana. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako, si ndio jamani? Usikae kimya, yule mtoto kashaharibika. Hapana, hata dini haisemi hivyo, si ndio? Tuseme nao, hali sio nzuri, hali sio nzuri kabisa kabisa. Kitu kingine ambacho kinahitajika kama mtu amebakwa au amelawitiwa, zile nguo za ndani zile unaweza ukazihifadhi, lakini uzilete kwa wakati. Wanasema ndani ya masaa 24 au 48 huo umeshaleta. Zaidi ya hapo unakuwa umeshapoteza ushahidi. Sawa jamani? Kwa hiyo tujitahidi, kama mtu amefanyiwa hivyo tumuwaishe mapema kutoa taarifa, na taarifa zinatolewa, unaweza ukatoa kwa mtendaji wa kata kama uko mbali, viongozi wa dini watakusaidia pia. Lakini kama uko karibu na kituo cha polisi, basi toa taarifa kituo cha polisi. Lakini pia kuna baadhi ya wilaya kuna vituo maalum wanaita one stop center, na kwenyewe wanapokea, unaweza kwenda pale. Tena pale ni vizuri, utapata huduma zote kwa wakati mmoja. Kunakuwepo na daktari, kunakuwepo na askari, mtu wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo kila kitu kitafanyika pale pale. Kwa hiyo tutoe taarifa, na kama kuna mtu haelewi afanye nini, basi muelekeze ili aweze kupata msaada. Mimi nafikiri kwa hayo machache sina la nyongeza, labda kama kuna mwenye mchango wa mawazo au kuna mahali hujaelewa unahitaji kufahamu zaidi, unaweza ukauliza, au kama unaona hapa huwezi kuzungumza, pia nitatoa namba za simu ili tuweze kuzungumza. Hata kama unafanyiwa ukatili, inawezekana baba yuko hapa huwezi kusema, au baba unafanyiwa ukatili hapa huwezi kuzungumza, basi nitatoa namba za simu ili tuweze kunani. Lakini pia nimekumbuka kuna kitu kingine, watu wana tamaa ya mali. Wiki iliyopita nilipigiwa na mtu, nafikiri yuko Masenga, ni kijana tu, kwao wamezaliwa wawili, mwenzake yuko Dar es Salaam, yeye ndio yuko na mama. Sasa analalamika, anasema mama yetu alituzaa hajawahi kutuonyesha baba yetu, Lakini sasa hivi ana mwanaume mwingine, amenunua kiwanja, amestaafu kazi, kanunua kiwanja, kaandika jina la yule baba. Sasa mama akifa hapa karibuni, tumesulumiwa mama. Hivi jamani, hapo mnategemea nini kinafuata?
Mauaji.
Kama hawajamuua mama hao, watamuua yule baba wa kambo. Lakini cha kusikitisha, mimi nilimpigia yule mama nikamwambia naomba uje niongee na wewe, alikataa. Akasema wewe baba, nimekaa naye muda mrefu sana. Nikamwambia mama, unajua madhara yake huko mbele. Nini bwana? Sasa sina nauli nini? Sijui nini. Nikamwambia basi mama, hamna shida. Lakini ni nini kinafuata huko mbele? Kwa hiyo wivu wa mali, wivu wa mapenzi, vyote hivyo vinapelekea ukatili, watu wanauana na tamaa ya mali. Lakini mama angeweka mambo yake vizuri, watoto wangeweza kuhaha namna hiyo. Mpe cha kwake, kama na bebi unamnunulia haya. Sasa mtoto anaona mimi sijapewa, hapo huyu kapewa, hapo ukimwambia nionyeshe baba yangu hataki. Hivi iko sawa sawa hiyo? Kwa nini sasa usimuonyeshe tu hata baba yake? Akaenda akakaa huko akaacha kukusumbua. Maana kuna watoto wengine akiwa mdogo unakaa naye vizuri, akisha akili imepambazuka na kwambia nionyeshe baba yangu. Na huyu mama anamwambia kwa nini sasa mama uwaambii baba yao ni nani? Kwa sababu kuna leo na kesho. Mama utaondoka, wale watoto watabaki tu wanatoa macho. Akasema kama nilibakwa. Nikamwambia basi mama, kama ulikuwa basi hata aliyekubaka umjui tena. Ah, ni changamoto. Bibi karibu, nimeona umenyoosha mkono.
Hapana, nilikuwa tu nisaidie namba ya simu.
Ah, namba ya simu. Ah, nitawapa mwishoni. Jamani, karibuni kwa mwenye lolote. Karibu.
Mimi na mchango kidogo. Changamoto.